Humphrey Polepole aliyekuwa balozi wa Tanzania huko Cuba kabla ya kujiuzulu katika nafasi hiyo, lakini akiwa ni kada wa Chama cha Mapinduzi CCM na mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM, ameweza kuibua tena hoja nyingine kuhusiana na Luhaga Mpina ambaye ametia nia ya kugombea nafasi ya urais kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo, kwa kile ambacho Humphrey Polepole anasema kwamba Luhaga Mpina hana uhalali wa kugombea nafasi hiyo ya urais kwa misingi ya kikatiba pamoja na kikanuni. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Facebook, Humphrey Polepole ameweza kutoa makala au pamoja na chapisho ambalo linaonyesha uchambuzi wa kile alichodai ni kwamba ni kutokuwa na uhalali wa Luhaga Mpina kuwania nafasi ya urais kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Na ninakusomea chapisho hili ambalo aliliposti huyu Humphrey Polepole. Linasema kwamba kuhusu uhalali wa Bwana Luhaga Mpina kugombea urais kupitia tiketi ya ACT Wazalendo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Imeandaliwa na ndugu Humphrey Polepole, mwana CCM wa imani. Moja ni msingi wa kikatiba na kikanuni. Katiba ya ACT Wazalendo ya mwaka 2024 ibara ya 16 kifungu cha 4. Mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au urais wa Zanzibar kwa tiketi ya ACT Wazalendo atakuwa ni mwanachama wa chama kwa kipindi kisichopungua siku 30 kabla ya uteuzi rasmi kufanywa na mkutano mkuu wa taifa. Kanuni za uchaguzi za ACT Wazalendo za mwaka 2024 kifungu cha 8A. Mgombea wa nafasi yoyote ya uongozi ndani ya chama ni lazima awe amejiunga na chama si chini ya siku 7 kabla ya tarehe ambayo mchakato wa uchaguzi umetangazwa kuanza. Pili, mtiririko wa matukio muhimu, yani chronology. Tarehe 15 Januari mwaka huu wa 2025, Katibu Mkuu Ado Shaibu alitangaza rasmi kuanza kwa mchakato wa uchaguzi. Tarehe 8 Januari mwaka 2025, mwisho wa muda wa kujiunga ili kutimiza sharti la siku 7 kabla ya tangazo, kanuni ya 8A. Tarehe 18 Aprili mwaka 2025, tangazo la Katibu Mkuu, muda wa kuchukua na kurejesha fomu umeongezwa, lakini kwenye mabano, lakini si masharti ya wanachama. Tarehe 7 Julai mwaka 2025, mwisho wa muda wa kujiunga ili kutimiza sharti la siku 30 kabla ya mkutano mkuu wa taifa, ambayo ni katiba ya 16 kifungu cha 4. Tarehe 4 Agasti mwaka 2025, Luhaga Mpina alijiunga rasmi na ACT Wazalendo na akakabidhiwa fomu ya kugombea urais. Tarehe 6 Agasti mwaka 2025, mkutano mkuu maalum wa taifa kwa ajili ya uteuzi wa mgombea urais. Tatu, uchambuzi wa kisheria. Kwa mujibu wa kanuni ya 8A, mgombea alipaswa awe amejiunga kabla ya tarehe 8 Januari mwaka 2025. Mpina alijiunga tarehe 4 Agasti mwaka 2025, maana yake amekosa sharti hili. Kwa mujibu wa katiba ya katiba 16 kifungu cha 4, mgombea urais alipaswa awe mwanachama kabla ya tarehe 7 Julai mwaka 2025. Mpina alijiunga tarehe 4 Agasti mwaka 2025, maana yake amekosa sharti hili pia. Tangazo la tarehe 18 Aprili mwaka 2025 liliweka nyongeza ya muda wa kuchukua au kurejesha fomu, lakini halibadilishi masharti ya wanachama yaliyowekwa na katiba na kanuni. 4. Hitimisho. Kwa kuzingatia katiba ya ACT Wazalendo ibara ya 16 kifungu cha 4, kanuni za uchaguzi kifungu cha 8A na mtiririko wa matukio, Luhaga Mpina hana sifa ya kikatiba na kikanuni kugombea urais kwa tiketi ya ACT Wazalendo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Masharti yote mawili, yaani siku 7 kabla ya tangazo na siku 30 kabla ya uteuzi, ameyakosa. Mwandishi wa uchambuzi huu ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM Na ambaye amejipa kazi maalum ya kupambana na wahuni kokote kule waliko. Ni maoni yake kwamba hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi mkuu bila kulibomoa na kuijenga CCM bila ya kuwa na mchakato halali wa kumpata mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye amepatikana kwa kuzingatia katiba, kanuni na desturi nzuri za Chama cha Mapinduzi, yani CCM, bila ya chama kikuu cha upinzani kuruhusiwa kufanya siasa na mwenyekiti wake kuachiliwa mara moja bila masharti na bila kuwa na uelewa wa pamoja na muafaka wa kitaifa utakaolileta taifa pamoja kabla ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani mwaka 2025. Mwisho wa kusoma chapisho hili ambalo aliliandika Humphrey Polepole kama ambavyo nimelinukuu kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Facebook. Una maoni gani kuhusiana na hicho ambacho anakidai Polepole kwamba Luhaga Mpina naye hana sifa na uhalali wa kugombea nafasi ya urais kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo kwa mtiririko wa matukio ambayo Polepole ameainisha hapo? Mimi sina cha kuongeza, unaweza kutoa maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea, lakini kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo pia ili uendelee kupokea updates za habari mbalimbali ambazo zinajiri kutokea sehemu mbalimbali kote duniani.